Na katika zile taarifa zetu tofauti tofauti ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi ni kukueleza yale yote ya kimichezo na yale ambayo yamejiri hususan hapa Tanzania. Tuanze na kusema kufungwa kunauma sana. Ukitaka kuamini hilo ni namna mastaa wa Simba walivyotua kinyonge uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kutoka kufungwa na RS Berkane Morocco. Kipigo cha mabao 2-0 ambacho Simba imekumbana nacho huko Morocco ni cha kwanza kwao kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Hadi sasa Simba imecheza mechi tatu kwenye hatua hiyo na kuvuna pointi 4 baada ya kuifunga ASEC ya Ivory Coast kwa mabao 3-1 na kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Gendarmerie ya huko Nigeria. Baada ya kutua jana Machi mosi 2022, alianza kutoka kiungo Jonas Gerard Mkude akiwa amevaa barakoa na kofia iliyoziba uso. Zilipita dakika takriban 5 akatoka kipa Beno Kakolanya, zikapita dakika 5 nyingine akafuatia Erasto Nyoni. Baada ya hapo wakatoka wachezaji wengine kwa pamoja, huku sura zao zikiwa hazina furaha, jambo ambalo baadhi ya mashabiki wao waliishia kuwashangaa tu pale ambapo walipotua. Lakini tunafahamu kwamba baadhi ya mashabiki wakishangazwa na baadhi ya wachezaji ambao walificha sura zao wakati wanawasili uwanja wa ndege, jambo ambalo baadhi yao liliwanyima uhuru wa kuwafuata kupiga nao picha. Ndipo mkuu wa kitengo cha habari Ahmed Ali aliposema hawana wasiwasi kupoteza mbele ya RS Berkane, lakini kwa sababu sifa ya kundi lao D, kila timu imeshinda kwao. Kila timu imeshinda kwao, tunasubiri kushinda kwetu. Safari ilikuwa ndefu, tunashukuru tumefika salama. Wachezaji wamechoka, watapata muda wa kupumzika tayari kujiandaa dhidi ya Biashara United ambao ni mchezo unaowakabili hapo mbeleni. Kwa mara baada ya Simba kutoka kwa jana, wameweza kuahidi kuja na mbinu mpya ambayo itaweza kuwasaidia kuleta matokeo yaliyo bora na kuleta kile kilicho bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na pale ambapo wanahisi walikosea basi wanaenda kupafanyia marekebisho kwa ajili ya kuleta kilicho bora ndani ya klabu hiyo. Licha ya jana kutua pale, wachezaji waliweza kupewa mapumziko na hivi sasa wamekwisha kujiandaa takriban kurudi kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utawakabili mbeleni kuhusiana na timu ambayo itakuwa ni timu ya Biashara United ambao watakutana nayo kwa ajili ya kuanza kile ambacho kinapaswa kuanzwa ili waweze kukamilisha mchezo wao ambao itakuwa ni mchezo wao wa kutafuta alama nzuri kwa ajili ya kujiandaa na mbinu nyingine katika michezo ambayo itaweza kuwakabili mbeleni. Lakini kumbuka wanaoongoza ligi ya NBC kwa sasa ni Young Africa wakiwa pale kileleni wakifuatiwa na Simba Sport Club. Kwa Simba wanatafuta pointi 11 kama sikosei hivi ili kuweza kufika pale kileleni, huku wakiendelea kulitafuta taji hili kwa ushindi na kuendelea kulitafuta kwa lazima ili kuweza kupata kile ambacho kinawastahiki na kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo Simba Sport Club wameendelea kujiandaa vyema kwa ajili ya kupata kile ambacho ni sahihi na kile ambacho kitaweza kuwasaidia katika michezo mbalimbali ambayo itaendelea kujiri. Kwa hiyo sasa Ahmed Ally ametoa agizo kwamba mbinu mpya zinakuja kwa ajili ya Simba kufikia hatua ambayo wanahitaji kufikia kwa sasa. Kwa hiyo wana Simba waondoe shaka juu ya hilo. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kupokea update ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuzipata kwa uharaka zaidi.